Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wasikilizaji wetu wapenzi katika kipindi cha leo. Kisa cha leo mjini Amsterdam nchini Netherlands. Kila siku ya Ijumaa baada ya sala alikuwa imam na mtoto wake wenye umri wa miaka 11 mjini huo wagawa kwa watu vitabu vidogo vya kujulisha Uislamu kwa anwani At-Tariqu ila Janna, njia ya kupeleka peponi. Na Ijumaa moja, siku ya baridi na mvua kali, mtoto amevaa nguo nzito nzito na akasema sasa imefika wakati wa kutoa gawanya vitabu. Babake akamwambia, ewe mwanangu, je, huoni hewa ni baridi sana? Mtoto akasema, lakini ewe babangu, kuna watu bado waingia motoni. Mtoto akaomba ruhusa atoke kugawa vitabu. Mtoto akatoka baridini humo kwenye baridi na mvua, wampa kila mwonaye kitabu kimoja. Baada ya kupita masaa mawili chini ya mvua, imebakia kitabu kimoja mkononi mwa mtoto. Akaamua aende kwa nyumba ya kwanza ambao ataiona. Akapiga kengele, lakini hakuna mtu amejibu. Akakariri. Baada ya kukariri, akahisi kama ambayo kuna kitu cha mkataza kuacha kwenda nyumba nyingine. Akapiga mlango kwa nguvu. Hapo mlango ukafunguliwa polepole. Alikuwa ni mama kinyanya. Akamwambia, je, naweza kusaidia kwa kitu gani ewe mwanangu? Kwa tabasamu akamjibu, naomba msamaha kama nimekusumbua, lakini nimetaka kuambia kitu kimoja tu, kwamba Mwenyezi Mungu akupenda. Nimekuja kukupa kitabu cha mwisho ambacho ninacho, na kitabu hichi kitakuambia kila kitu kuhusu Mwenyezi Mungu, kivipi tufike kwake na kwa nini sisi twaishi. Ile tabasamu ya mtoto imekuwa ni mwangaza ambao imeng'arisha dunia ya mama huyo. Baada ya wiki, baada ya sala ya Ijumaa, kuna mama kinyanya amesimama na akasema, hakuna mtu kati yenu anijua, na sikujua hapa na sikuja hapa kabla ya leo. Leo ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Kabla ya Ijumaa moja tu nilikuwa si Muislamu, wala sikufikiria kabisa kuwa Muislamu. Mume wangu amekufa kabla ya miezi kadhaa, akaniwacha mpeke kabisa katika dunia hii. Na siku ya Ijumaa iliyopita nilikata tamaa kabisa kwa maisha, kwa hivyo nimeamua nijinyonge. Nimepanda chumba cha juu na nimefunga vizuri kamba katika paa, na upande mwingine nimefunga katika shingo yangu. Nilikuwa karibu nijirushe. Kwa ghafla nimesikia sauti ya kengele. Nikasema nitangoja dakika chache mpaka, lakini sauti ya kengele imeongezeka na ikaongezeka. Nikaona au nikaondoa kamba shingoni mwangu, nikashuka nione nani huyo wabisha mlango kwa msisitizo huo. Nikaona mtoto anatabasamu sijaona kama yao. Ameniambia kwa sauti ina huruma kabisa, nimekuja kwa ajili nikuambie kwamba Mwenyezi Mungu wakupenda kweli na wakutunza. Kisha akanipa kitabu. Nikafunga mlango, nikaanza kukisoma kitabu hicho polepole. Na sasa nina furaha kwamba nimemjua Mwenyezi Mungu. Nimekuja kwenu kwa ajili niwashukuru kwa yule malaika ambayo amenijia kwa wakati mzuri, na roho yangu ikaokoleka na moto. Ambao walikuwa msikitini wametoka na machozi. Sauti za takbir zimekariri kwa sauti kubwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baba akashuka toka mimbar, akakumbatia mtoto wake huku alia, anasema, nakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, umejalia kuokoka huyu mama kwa sababu ya mtoto wangu. Na mimi nasema labda siku hiyo alikuwa hakuna baba ana furaha na mtoto wake kama yeye. Nashukuru sana kwa kusikiliza wasikilizaji kwa kisa hichi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.